Hapa kama tunavyoona, tumeanza na bustani ndogo inaitwa Keyhole Garden. Kwamba hii ni bustani ndogo iliyotengenezwa kwa nia na madhumuni ya kutumia maji taka. Kama tulivyozoea kila siku kwamba tunatumia bustani zetu kumwagilia na maji masafi, lakini katika bustani yetu hii hapa sisi tunatumia maji taka. Na ni moja kati ya bustani ambazo zinahamasishwa sana ziwepo mashuleni hata manyumbani. Kwa namna gani? Kwa jinsi ilivyotengenezwa ni kama ufunguo, ambapo hapa katikati kuna miti mikavu imekusanywa sehemu moja, ndani zikawekwa nyasi kavu, ambazo hizi nyasi kavu zinasimama kama nafasi ya chujio, kwamba ukija na maji ulioshea nguo, uliofulia nguo, uliogeshea mtoto, ulioshea vyombo, unamwagia hapa katikati. Kwa hiyo hii inakuwa ni chujio ya yale maji utakayomiminia hapa, na ataanza kurutubisha eneo linalozunguka hii bustani. Huko kwenye bustani yako unaweka udongo uliochanganyika na mbolea, na unaweza kuotesha kitu chochote, aidha ni viungo vya chakula ama ni mboga mboga au hata maua. Lakini kwa hapa kwetu sisi tumeotesha baadhi ya viungo kama mnavyoviona. Tuna lemon grass, haya ni majani ya limao tunayaita, yanatumika kwa ajili ya chai, mtu anayependa kunywa chai ya kijani. Lakini mbali na hapo tuna rosemary, mmea wa rosemary huu ni kama kiungo kwenye chakula, lakini kwa wenzetu wa Faransa wao wanatumia kwa ajili ya kutengenezea perfume. Lakini hapa tuna mti maarufu sana kwa kabila la Wahaya wanauita kashwagara. Huu ni moja kati ya mti ambao unatumika kama kiungo cha chai. Mtu anayetaka kutumia chai, kupika chai pasipo kutumia majani ya chai, anaweza akaweka haya majani ya kashwagara kwa ajili ya kuleta ladha na harufu. Lakini mbali na hapo tuna majani ya mint. Sisi tumeshazoea kuona mint kwenye dawa ya meno au kwenye bazoka, lakini majani yapo, ukiotesha nyumbani kwako unaweza ukatumia kama sehemu ya kiungo kwa ajili ya chai. Hapa tuna kifauongo, tunaita sensitive plant, mmea ambao uko very sensitive, kwamba ukiishika haya majani yanasinyaa yani, na yanakaa hivi kwa muda wa dakika 3, baada ya hapo yanachanua tena upya. Kwetu hichi ni kivutio sana kwa watoto, ni sehemu ya watoto wa kuchezea, kwa maana akija kigusa hapo na kuona inavyosinyaa, baada ya dakika 3 inanyauka, inachanua tena upya, ni sehemu ya kiburudisho kwao. Kama tulivyosema, moja ya kazi ya makumbusho ni kuburudisha watu, basi wanafunzi wakija hapa ni sehemu nzuri sana kwa wao kwa kuburudika.
Lumen TV haikuishia hapo. Ilipata nafasi ya kuona jinsi ndege aina ya tai anayepatikana ndani ya makumbusho haya na namna anavyohudumiwa.
Hichi ni kivutio chetu tena kingine. Hapa tuna mnyama ambaye yuko hai au tunamuita ndege tai, Steppe Eagle. Ni mmoja kati ya ndege wanaopatikana barani mwa Afrika, hata kwa Tanzania baadhi ya maeneo wanaonekana sana. Kwa tai wetu sisi tumemuhifadhi, kwa hiyo ni analishwa na kuhudumiwa akiwa ndani, tofauti na wale ambao wanajitegemea. Kwa hiyo chakula, usafi wa maeneo yake ya makazi hutegemea na sisi wahifadhi katika eneo hili hapa. Kwa kawaida tai kama hawa au kiumbe yoyote ambaye wanazaliana kwa sana, wao hawaishi muda mrefu. Lakini wale ambao uzao wao ni mdogo sana kama binadamu na baadhi ya viumbe wengine, wao wanaishi kwa muda mrefu sana. Kwa huyu tai wetu hapa ana zaidi ya miaka 10, ila kwa lifespan au umri wa kuishi kwa kiumbe kama tai ni takriban miaka 15, ikizidi sana basi mpaka 17. Tai wetu tunamlisha nyama fresh kabisa, maji kama kawaida naye anahifadhi, anaekewa na kufanya usafi kwenye eneo lake kama kiumbe kinachohifadhiwa ndani ya makumbusho.
Anakula mara ngapi kwa siku?
Anakula mara 3 kwa wiki, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Asilimia kubwa ya viumbe hai vinavyopatikana hapa kwetu vingi ni vile vilivyookolewa, aidha vilikuwa katika mazingira magumu ama katika hatari ya kufa. Huwa tunavileta hapa kwa kupitia taratibu zote za kuzisajili kwa wasimamizi wa wanyamapori TAWA na kuanza kumuhifadhi hapa kwetu kwa kufuata sheria na taratibu za kiuhifadhi.
Mbali na kufahamu aina mbalimbali za mimea inayopatikana katika makumbusho haya, sasa ni muda muafaka wa kufahamu viumbe hai vinavyopatikana ndani ya makumbusho haya.
Moja ya vionyesho vyetu vingine tulisema kuna samaki, ambako hapa tuna bwawa la samaki.
Samaki waliokuwepo huku ni aina ya samaki sato. Hii ni njia mojawapo ya kuhamasisha wageni wanaokuja kutembelea kwetu kufanya kilimo biashara kwa upande wa ufugaji, kwamba mtu anaweza akafuga sato nyumbani kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini mbali na matumizi ya nyumbani pia kwa ajili ya kufanya biashara. Hapa kwetu tunauza vifaranga vya sato kwa anayetaka kwenda kuanzisha kilimo cha namna hii, pia na kumpa maelezo ya namna ya kufuga, aina ya vyakula tunavyotumia.